Kwanza jua baraka.
First I know is blessing.
Waheshimu wazazi wako, waheshimu watumishi wa Mungu, lakini pia waheshimu walimu wako.
Honor your parents, honor the servants of God, but also honor your teachers.
Lakini kama kuna mwalimu anataka kukuletea kitu ambacho hata wazazi wako hawajakuambia kama wamekilipia ada,
But if there is a teacher, you want to bring something that even your parent did not tell that they're paying for your school fees, the behavior of any bad thing, they want to enter the behavior which is not right, give information.
tabia ya kitu chochote kibaya, anataka akuingizie mazoea sio sahihi, toa taarifa na usiogope, maisha ni yako.
And don't be afraid. The life is yours.
Wewe ukiharibika,
If you are destroyed,
hakuna atakayeumia kama wazazi wako.
there is no one who will be hurt like your parents.
Umenielewa?
Do you understand?
Mtu yoyote atakwambia usiseme, anayekwambia anakuingizia jambo ambalo sio sahihi, hata uwe mtoto vipi, watu wa kwanza wa kuamini kuambia habari zako ni wazazi wako,
Any person who tells you that, don't say it. They are entering something which is not right. Regardless of how child you are, the people to go and believe to tell your information are your parents.
kwa sababu kama kuna mtu atakuharibu shuleni,
Because if there is any person who will destroy you at school, they'll build any behavior which is not right.
atakujengea tabia yote sio sahihi, yeye hata kuwepo wakati unaumia.
They won't be there while you are hurting.
Atakayeumia katika maisha yako ni mzazi wako.
The one who will be hurt in your life is your parent.
Amekulea, amegharamia maisha yako.
They've raised you. They've incurred cost for your life.
Usiache mzazi wako avune machozi
Do not let your parents reap tears while they have while they planted with bitterness.
wakati amepanda kwa uchungu. Naamini kila mmoja wenu, wazazi wenu watavuna furaha kwenye maisha yenu.
I believe every one of you, your parents will harvest joy in your lives.